Nipe mapya, Waswahili wanasema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Erasto Mwakibinga.
Ndio.
Jana nimeombewa mahala hapa. Kilichonitokea usiku, nikaota mchungaji ananiuliza jina lako nani? Nikatamka mimi naitwa Erasto Jeremia Mwakibinga. Kumbe yale maneno ninapotamka mke wangu anasikia. Akaniuliza unaongea nani? Nikamwambia naongea na mchungaji ambaye ananiombea leo.
Twende baba. Simama huko. Simama huko baba.
Nashukuru, nitaendelea. Nilichokiona ni ndoto kama hizo, nimeota kama mara tatu.
Mara tatu.
Na ijapokuwa naombewaga lakini sijawahi fanyiwa ndoto kama hizo. Kwa hiyo jana nikaona kama kuna unafuu wa kupona ni.
Haleluya! Chapia Yesu makofi. Barikiwe sana. Asante. Barikiwe sana babangu. Sasa huyu alikuwa ni Mungu mwenyewe, alitumia tu picha na sura ya mtumishi wake. Kwa sababu Mungu akishuka kama Mungu, huwezi ukahimili sura na sauti ya Mungu.
Ndio.
Sura ya Mungu, Yohana anasema sasa anatembea. Aje, peni nafasi.
Amen.
Peni nafasi. Peni nafasi. Sogea tu. Sogea mwanangu. Sasa hii kwanza aseme mama yake. Mama karibu. Unaona unavyofanana? Karibu mama, mpeni mic hapo aseme. Msaidieni mtoto basi, kina mama. Aliyekuwa hatembei sasa anatembea.
Amen.
Aliyekuwa wa kubebwa sasa anajihudumia mwenyewe. Huyo ni Bwana.
Ndio.
Piga makofi Yesu.
Amen.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu, asante. Mwanangu alikuwa hatembei. Nimeshangaa mwanangu anatembea. Mungu awabariki wote.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana muda gani huyu mtoto? Ana muda gani binti yako?
Tokea mwezi wa 5.
Alikuwa hatembei.
Alikuwa atembea kunyanyua.
Chanzo ni nini?
Alikuwa anaumwa miguu kama alienda mlimani kutenya kuni. Akawa na maumivu hayo. Nikampeleka hospitali. Akatibiwa. Bado mwanangu miguu ikafa ganzi.
Aha.
Akawa wa kunyanyua.
Aha.
Kwa kweli namshukuru Mungu mpaka alipofikia hapa. Asante.
Bwana ni Ebeneza. Amen. Hebu tukupe maiki musika. Unajisikiaje? Yesu safi.
Safi.
Mwambie jirani yako Yesu ni zaidi ya waganga wa kienyeji.
Yesu ni zaidi ya waganga wa kienyeji.
Maana hata akili zao za kienyeji.
Maana hata akili zao za kienyeji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unatabasamu na kutabasamu. Haya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru sana Mungu. Yaani mimi nilikuwa ni mtu wa kukaa, nikitaka kwenda kuoga wananibeba yani hivi.
Aha.
Wananibeba wananipeleka bafuni, nikishaoga wananibeba tena hivi. Namshukuru sana Mungu mpaka hapa nilipofikia nimesimama tena.
Amen. Ubarikiwe mpaka ushangae. Twende. Ubarikiwe mpaka ushangae. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanaamini Mungu yupo?
Amen. Amen. Yes.
Hivi ameanza kukaza kutembea. Ni hatua kubwa kutoka kwenye
Amen. Yes.
Sasa hizi kelele, sikiliza niwaambie, na hivi mtesi wangu yuko hapa tu karibu wala yuko mbali sana. Amen. Ulimwengu unajumlisha na zako sasa. Sasa wakati niko hapa ndio nakumbuka hiyo ajenda. Sasa ni waahidi katika Bwana.
Zile zana sijui nimejisahauje, nimekuja kukumbuka niko wakati ni mtume kijana afate. Wakati tunaendelea na Injili, zile zana zifuatwe, hatuondoki mpaka tuchome.
Ndio. Mpaka tuchome baba.
Kijana mmoja aje. Sikiliza, na tunapochoma sema ehe. Tunapochoma sema ehe. Yaliyobaki yanaharibika huko nyumbani.
Ndio.
Sikiliza. Halo. Hii ni namba ya Kisukuma iliyoitwa na Yesu. Hata tusukume Injili.
Amen.
Na vijana wako wapi? Na kujaza ubaba wa Yesu hawataenda kukuangusha.
Jaze baba.
Chukueni pikipiki. Au nani anaenda? Nimjaze ubaba wa Yesu. Huyu huyu. Baba uliye mwaminifu.
Amen.
Atakapoenda kushika zana hizo, hakuna zana itakayomharibu.
Ndio.
Zana zote zitakuwa chini ya mamlaka ya kimbingu, zitatawaliwa na ubaba wako Mungu.
Amen.
Ee Bwana, ukawe pamoja naye kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Na hakuna parata atakayemfuatilia njiani.
Yes.